ITV.
Walimu mkoani Pwani wameiomba serikali kuu kutatua kero zao sugu ambazo ni kupewa fedha za likizo, nauli baada ya kustaafu na ofisi za kufanyia kazi zao. Tupate taarifa zaidi.
Walimu hao wamesema hayo Kibaha mkoani Pwani wakati wakizungumza na ITV kwenye mkutano wao mkuu wa uchaguzi, ambapo wamesema iwapo kero hizo zitatatuliwa wataweza kuifanya kazi hiyo kwa weledi zaidi.
Ni kuhusu maslahi kama vile madaraja, upandaji wa madaraja, lakini pia hata walimu waliopata nafasi kupanda madaraja wanadai arrears, nafikiri kwa muda mrefu sasa, na hatujajua lini tutapata, lakini pia fedha za likizo. Lakini pia changamoto nyingine kubwa ni kwa walimu waliostaafu kutopata nauli zao kwa wakati za kuwapeleka majumbani kwao.
Malimbikizo ya mishahara, wamekuwa wakidai fedha za likizo, wamekuwa wakidai madaraja, bado upandishaji wa madaraja umekuwa ukisuasua sana. Lakini vile vile katika maeneo ambayo tupo sisi tuna uhaba mkubwa sana wa nyumba za walimu, pamoja na upungufu pia wa walimu wa masomo ya sayansi. Ni jambo ambalo pia linatukabili katika wilaya yetu ya Kibaha kwenye masuala ya changamoto.
Kwanza hatuna makazi bora, mahali pa kazi, na hatuna ofisi za walimu za kufanyia kazi, hatuna yani niseme tu hali bora ya maisha ya walimu kwa ujumla.
Licha ya serikali na wadau mbalimbali kufanikiwa kuwafikishia wafugaji mbegu bora za mifugo, bado hazijaweza kuwasaidia wafugaji kubadilisha maisha yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ya uhaba wa wataalamu. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anayo taarifa zaidi.
Malalamiko hayo yametolewa na baadhi ya wafugaji wa wilaya ya Longido mkoani Arusha katika hafla ya kupokea mbegu za mbuzi bora za kisasa iliyotolewa na shirika la kimataifa linalosaidia wafugaji la Heifer.
Ambia serikali atusaidie kwanza kwa madawa kwanza,